Ololololololo. Olololololololo. Usombe likukute ili fagio, na wala usijute kwenye ili fagio. Fagio linafagia kila mtaa, wengi wanalia na kukata tamaa. Uzela na vituko vimezaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Ah, ai mama fagio, usiponunua fagio, usiponunua.
Mbio za sakafuni uishia ukingoni. Ugwadu ugwadu tu. Si ulikuwa unajiona mjanja, leo nimekukamata. Chochote ulichokuwa nacho mali yangu. Huwezi ukanifanyia hivi mimi. Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe msela hivyo hivyo. Sijui unanielewa wewe?
Sikia kwanza.
Usinichukulie unaniweza. Mimi mwenyewe yani unataka nisikie nini?
Sikia kwanza.
Nakuuliza unataka nisikie nini?
Hapo kuhusu swala la kusema leo umenipata sio umenipata, leo tumepatana. Wewe kwani shughuli shughuli nini?
Sasa ndo nakwambiaje leo show show. Hivi unajitambua, unajielewa wewe? Kwa hiyo kazi yote niliyoifanya eti niheshimu mimi mwanaume. Wewe, yani wewe usinichukulie unaniweza, sijui unanielewa. Alafu sio kuvaa dela ukajua mimi, yani mimi mwenyewe machino hivyo hivyo.
Oa sikia kwanza nikwambie kwanza, sikia kwanza.
Mimi mwenyewe msela sana na kuweza, sijui unanielewa wewe.
Oa sikia kwanza mtoto wa kike, oa tulia kwanza wewe.
Wewe usinivuruge. Sijui unanielewa wewe, usinivuruge.
Wewe shida yako kwanza nini?
Shida yako nini utaijua hapo hapo. Hii wewe vipi unarudi?
Hasa mfukoni unaingia kufanya nini kwanza?
Niachie. Utajua hapo hapo.
Tulia kwanza wewe, wewe vipi wewe?
Nitulie nini? Mimi siwezi kutulia, wewe vipi?
Ah, chukua sasa unachoona unakitaka.
Yaani chochote kilichokuwepo mali yangu, wewe vipi?
Oa wewe tulia kwanza wewe.
Alafu wewe sikiliza. Usinichukulie unaniweza.
Sikiliza nini?
Sio kuvaa dela ukanikuta mimi, yani mimi mwenyewe msela sana, najiweza hivyo hivyo. Unapotaka mimi mwenyewe nataka hivyo hivyo. Ujue mimi familia yangu unaijua wewe.
Familia yako mimi sitaki kujua, hapo sitaki kujua swala lote kuhusu familia yako.
Sawa. Kitakacho kuja kukukuta utajuta. Mimi ndo nakwambia.
Poa tu.
Wewe vipi wewe? Ah, wewe unanichukulia mimi unachukulia bora unaniweza nini?
Wewe mzuri tu, utakutana tu.
Wewe achana na mimi.
Hapo vile vile tu utaingia kwenye 18 hapo poa tu.
Yaani mimi mwenyewe nataka hivyo, au sijamaliza bado.
Kwanza natumia mgando nini?
Kwa hiyo dogo, leo tena hujaenda shule eh? Ndio umeenda kwenye bangi zako au sio?
Sasa mimi shule ni muende nani? Shule ni muende nani? Wewe mwenyewe umesoma sister yangu. Wewe ungesoma tungeishi hivyo. Oh, akasoma Nyerere na tumemzika afu bado poa tu. Afu unaniambiaje mimi nisomaje wewe?
Yaani wewe unanifuatisha mimi. Mimi mwenzio sikusoma, mimi wa kike. Mimi mwenzio ninaolewa. Mimi mwenzio nitajengewa nyumba. Aya, wewe wa kiume utapelekwa?
Au sio? Kwa hiyo unaolewa, olewa basi ndogo. Mbona umeganda kwenye nyumba? Mbona umeganda?
Sasa nikwambie, hapa kwenye nyumba hata nikiolewa leo kesho sitoki. Hapa ndo kwa babangu na mamangu. Wewe fanya mchakato ukatafute maisha yako. Si ushakata shule, shule utaki kusoma. Yaani unajikuta wewe muuni, muuni wa dunia, si ndio? Wenzio wanakupambisha vichwa huko unajikuta muuni. Na siku hizi humu ndani nimepata habari zako unauza ganji. Hizo tabia mimi sipendi. Kama hutaki kusoma humu ndani kwangu sio kwa kuuzia ganji. Fanya maisha yako huko kwa uni wenzio. Uchafu humu ndani siutaki.
Wasikia sister, mimi kusoma sisomi na ndani nakaa. Afu bado poa tu. Machela kuluma ndo utamjiita nguluma. Afu sister yangu mimi nakuheshimu na kumjia heshima unajua. Nitakunokea sasa hivi unajua.
Ai mama fagio, usiponunua.
Cheza cheza ngoma mwanangu, majirani wakijama yote yao. Mama Mudi, kangu wapenda nakupenda wewe, heri moyo wangu nakuwafua. Unajua mimi sijakosea kuoa. Nimeoa mwanamke ambaye mtanashati, msafi, ananipenda kama chipsi kuku kwa shule. Vipi mfano?
Mke wangu, kipenzi cha moyo wangu,
Yaani nakuonea huruma wewe. Una mtihani?
msininyang'anye mke wangu.
Hivi unayofanya wewe unavyojiona umri wako unaruhusu?
Wewe sikiliza mke wangu, napoongea nataka unipe heshima kama ya mume. Wewe umekuchagua mwenyewe. Wewe unafanya usafi.
Yaani wewe ndio hata hujielewi na hujitambui.
Tuchungulie macho.
Kila siku nakwambia mapombe yako huko, lakini sasa hivi unaamua mpaka kuja nayo nyumbani. Ukitaka tuelewane, mwaga mapombe yako huko. We, hapo upiti kuingia ndani.
Hii dharau hii.
Nakwambia hivyo.
Mimi mwaka pombe.
Na ndio maana nakwambia nipe talaka yangu. Sababu mimi na hatuwezi kuendana kama hivyo.
Taka sikupi na pombe mimi siachi.
Utaacha.
Siachi.
Utaacha, na kama uachi utanipa talaka yangu. Mwangalie kwanza, utu uzima wote huo lakini bado hujirekebishi. Hapo si pa kutubu wewe na utu uzima huo.
Mimi ndo kijana wewe. Wewe sio mzee.
Wewe midevu chekwa kama hiyo una ujana gani wewe?
Mbona kambale anayo?
Saka mbale na wewe, saka mbale samaki, wewe samaki.
Utaijua hiyo kama kambale samaki au kambale mnyama.
Ah.
Wewe ni pesa au ni pendi?
Sikupendi. Yaani mimi na wewe mapenzi hakuna kwa staili hiyo. Ukitaka nikupende badilika.
Sawa.
Yaani wewe kuninokea mimi huwezi, kwa sababu mimi ndo dada yako. Alafu mimi ndo nakuweka mjini. Wewe unapa kuwekwa mjini wewe. Umri wenyewe mdogo. Huwezi hata ukapata mshangazi wa kukuhifadhi wewe. Mimi ndo nakuweka wewe mjini, kwa hiyo lazima uniheshimu. Yaani huwezi ukalala humu ndani, ukaamka asubuhi, ukafanya maisha yako bila kuniulizia mimi dada yako. Yaani lazima uniulizie upate kula, upate kuvaa, upate kwenda shule.
Au sio? Kwa hiyo ndo sema ndo mimi unaniweka mjini au sio? Mbona basi yako anakuja hapa anaimba imba tarabu sana. Alafu sikiliza sister yako kampange basi yako. Akija siku nyingine hapa anaondoka na donda. Hapa anaondoka na donda nishakwambia.
Najua wewe huwezi kumtia donda. Yaani nakwambieje, na akija hapa muheshimu, muheshimu kama shemeji yako. Wele wako aje aniambie sijui mdogo wako kanifyako, mdogo wako kanifanya, nitakachokufanya wewe mtoto wewe. Hutoamini macho yako, kaamini dada yako, tumezaliwa wote tumbo moja wewe. Ndo nakwambia hivyo, ndo baki nalo kwenye akili yako, waambie na wauni wenzio, wele wenu shemeji yenu aje anishtakie, sijui kapigwa, sijui kafokolewa, yani kazi mnayo.
Kuona chalazi ya mobo au sio? Asaje tena huyo basha yako tunamfokoa sisi sita sita kodi namba chafu. Sio namba za watoto hizo.
Wewe maniga paki. Milio kama mlivyosikia au sio bwana? Huko mtaani nyesha kwa cheche, yani kila kona unapita ujue mavi kibao. Tusharibu kila sehemu, unajua bwana. Tunatafuta na wazee, sungu sungu la hiyo inatutafuta, unajua bwana. Tunatuma message si ndio simu shaika bondo dogo zangu sielewi. Bichi bwana ndio ili hapa leo sio bwana, bichi jipya. Kwa mwenyewe mwanetu inabidi mazingira yawe huku.
Yeah.
Bonge la chaka nyewe mmeona huko mtaani shakuwa cheche tuna mavi kibao kila unapopita.
Ya kwa cheche. Nyungu kibao kama unavyojua.
Sio nyungu mizee, oe.
Soma unajua mwanao karusha kinoma ujue wewe.
Marage.
Sasa kaja mtaani afu ile anaimba tana tarabu mwanangu.
Nini mchongo kwa dawa?
Kama unavyojua.
Eh bwana.
Unajua uchawi nini mwanangu? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa mazingira ya jana yenyewe kule mwanangu, nimetoka nimekwambia sele, si unajua kwa asubuhi mimi nimemtilia mtoto hapa Mndala mtaani kwake, si unajua.
Kweli mdogo wangu leo ulikuwa na lost kishenzi.
Mwanangu mimi ndo nimemtilia mwanangu, nimeenda kufuta mazingira, sema mtoto kachamba sana, si unajua. Ila mimi nimeamua kununa kwa sababu ndo sadali we.
Ngoja kuchukua dawa mtaani kwako.
Cheche mwanangu analeta noma.
Wewe nini? Dogo wetu unatibiwe, unaendekeza mambo ya moshi, tuachie wenyewe wakulu. Si ndo wakulungwa mambo ya moshi moshi tuachie wenyewe.
Babu wewe siku nyingi unanimaindiki sana. Mimi sina type, mimi sina TB yako hiyo babu.
Nakumaindi vipi?
Sema nini mwanangu, muona ule mzee? Yaani sisi kutuhamisha mwanangu lile bichi mwanangu kuja kutuleta huku. Ule mzee lazima tumtupe mwanangu, amini mwanangu.
Kwa shida kumtupa ule mzee au sio? Sasa ule mzee anatupwa vizuri afu tunamzika mzima mzima na tunajua mwenyewe kama jambazi au sio?
Yeah.
Eh, mimi mwenyewe unaenda kama nguruwe. Wewe unajua kama mwenyewe chizi. Sasa ule mimi afu ule namtupa peke yangu.
Nakwambieni mtasikia tole mzee. Kaacha mavi huko juu. Mimi nakwambieni uchazi ule mzee atupike.
Au sio? Nature halali.
Oh, anampiga visu yani vingi vingi.
Sikiliza nikupange mwanangu. Je, mwanangu hujatokea skani kitambo mwanangu, ulikuwa uchawi nini shida uchawi yangu?
Hapo leo utakuwa uko mtamu chezesha leo hata tuishi hata vikali.
Kwa heshima unajua zile.
Kijoke sio ninavolamba rafiki yangu.
Wewe unazingua.
Mimi mwanangu nilikuwa ni kitambo huko, nilikuwa nimesafiri mwanangu eh, sinajua tena bi mkubwa kule.
Kama mende kaona gimba rafiki yangu eh.
Akafanya shughuli kidogo blaza zangu akaleta jiko.
Kwa hiyo unaenda na umevaa kijola nini ile?
Ah, mwanangu mimi nivae kijoyo.
Sijali.
Acha miayusho.
Sinakujua wewe nini? Si kwa bi mkubwa wako.
Ah, sio kweli. Mimi nimepiga zangu zile pigo zangu nini?
Au sio?
Eh.
Huko hiyo. Yaani ndio atanijua. Kama mimi ndio mume halali au ilikuwa haiwezekani mjumbe mimi anachukua mke wangu. Mjumbe achukua mimi mke wangu mjumbe. Haiwezekani. Mpaka kilele bila pesa hesabu mke wangu. Hapo rahisi rahisi tu. Unakuja kushauri sisi mjinga. Mimi nimwache mke wangu. Ai, ile kitu haiwezekani. Wewe mjumbe. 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 Mjumbe nimekuja. Mjumbe mimi nimekuja na yangu moyoni yamenikaba hapa.
Na kusikiliza kwa sababu toka tuko kutokea kule. Toka umetokea kule unakuja hapa unapiga kelele. Kwa nidhamu, kwa heshima ya mjumbe, nikiwa kama msimamizi mkuu wa mtaa, niko na bora nitoke na mimi kwa busara kubwa nikusikilize. Kwa busara kubwa kweli kweli.
Wewe ndio mjumbe wa nyumba 50.
Sawa.
Lakini ujumbe wako mjumbe, wewe utende haki.
Sasa baba, haki unaotaka wewe nifanye kitu gani ili wewe uamini kama mimi nafanya haki au sifanyi haki zaidi?
Una kumbukumbu siku nilikuwa na mke wangu?
Nakumbuka.
Kwa nini unasema mimi mke wangu ende BAKWATA nimpe talaka wewe? Wewe una lengo gani?
Bwana nisikilize bwana. Kila mtu anatumia kitu anachokipenda katika maisha yake. Pombe hujaanza kunywa wewe, wameanza kunywa watu wengi huko nyuma. Lakini kila mtu anathamini familia yake.
Mjumbe unanikosea adabu.
Familia yako uithamini.
Mimi sijaelewa, familia yangu nathamini wewe. Mimi nimeelewa. Wewe unanichukuliaje kwanza?
Na kuchukulia kama nilivyokuona hapa.
Usinishawishi. Mimi nimekuja kwa lengo moja tu.
Lengo lako nalisikiliza.
Achana na mke wangu.
Mimi tena.
Mjumbe tafadhali naomba achana na mke wangu.
Bwana sikiliza. Lengo la kutoka huko kuja mpaka hapa ni kuja kwa mjumbe, kuja kutoa dukuduku lako la moyoni, ama umekuja kunitabulia?
Aswa.
Umekuja kunichafulia?
Nimekuja kutoa dukuduku.
Umekuja kunikebehi?
Sio kweli. Nimekuja kutoa dukuduku langu.
Bwana sikiliza bwana. Nikiwa kama mimi mjumbe mkuu wa mtaa, ili tuwe na amani na wewe uishi kwa amani vile vile, nisikuletee askari hapa. Wewe ondoka. Ondoka.
Mimi siondoki.
Ondoka bwana.
Hita defend.
Subiri nikuoneshe.
Hita defend.
Halo hapo ofisini.
Ai mama fagio, usiponunua ololololololo, olololololololo. Usombe likukute ili fagio, na wala usijute kwenye ili fagio. Fagio linafagia kila mtaa, wengi wanalia na kukata tamaa. Uzela na vituko vimezaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Ai mama fagio,